Swala au sijida? Huyu auliza suala kuhusu dua zinazosomwa kwenye sijdatu shukri. Sijida ziko aina tatu. Sijida ziko ngapi? Tatu. Kuna sijdatu tilawa, sijida kwa ajili ya kusoma aya. Kuna aya katika Qurani ukizisoma baada yake utafanya nini? Mathalan, wasjud waqtarib. Ukiisoma wewe au ukamsikia mtu yuaisoma, ni sunna baada ya kuisikia ufanye nini? Sujud. Upo? Ima wewe umeisoma au umemsikia alosoma, lakini ukimsikia alosoma kwa sharti iwe wewe huko ndani ya swala. Ikiwa ndani ya swala ni imamu akisoma, lazima wewe ufanye nini? Imamu akisujudu na wewe lazima ufanye nini? Sema si mimi nilosoma, alosoma ni imamu. Imamu madamu amesujudu na wewe lazima usujudu. Si imamu alosoma, wala wewe huswali na imamu, wewe waswali kando ukamsikia mtu wasjud waqtarib, hutosujudu. Asomao humfuati yeye, uko kivyake na wewe uko ndani ya swala, husujudu. La, yeye wasoma sawa, awe uko ndani ya swala au nje ya swala, lakini wewe huko ndani ya swala. Sawa? Mathalan wale usoma juzu yao na sisi usoma sasa, lakini ule asomao mashallah sauti lake sauti wasjud waqtarib, na wewe huku ibute, ni sunna, si lazima, ni sunna na wewe ufanye nini? Usujudu. Sasa haya, nimesujudu, ni nene nini? Si ndio hapo mahala palipo sujudu tu. Kwanza sijida ya kisomo ni sijida moja tu. Sijida ya kisomo ni sijida moja tu. Kwanza hufai kusujudu ila ukiwa una udhu. Kwa maana ikiwa huna udhu usifanye nini? Ikiwa huna udhu usifanye nini? Usisujudu. Kwa hiyo ikiwa huna udhu imekula kwake, utasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar mara nne. Hizi zaitwa walbaqiyatu salihatu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizi vilima vinne utavisema mara nne badala ya kusujudu. Hata kama una udhu, ukiwa hutaki kusujudu, unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hii ni moja, utazisema mara nne, itakuwa mbadala ile sijida. Ukisujudu, umesujudu Allahu akbar, sawa, utasema Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ndefu ustadhi hiyo, ndefu kweli. Sema subhana rabbiyal ala bihamdi, hakuna neno. Sema subhana rabbiyal ala, haina neno, sababu ile ni sunna na hii ni siseme lolote, sujudu tu kuangalau wewe umesujudu, au sio? Siseme lolote, sujudu basi, angalau wewe nimesikia kwamba hapa patakiwa usujudu na wewe ukafanya nini? Kasujudu. Kwa hiyo sijida ya kwanza tumesema yaitwa sijida nini? Tilawa, sijida ya kisomo manake. Sijida ya pili sijida ya shukr, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sijida ya pili ni sijida wa sujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii ni usujudiwa kwa moyo katika mambo mawili. La kwanza, imma lihusuli ni'matin, Mungu amekupa neema ya jambo kwa sujud, sawa? Mungu amekupa neema, mpata mtoto, mpata kazi, umekubaliwa posa, umekuja kuposwa, ni mwanamke umekuja kuposwa, neema si neema hiyo? Umepata zare, sawa? Sasa utasujudu sijda shukr. Au umemwona umeondolewa Indifai nikmatin, ulikuwa mgonjwa umepoa, ulikuwa una hamu ya jambo kawa sivyo ulivyo, Mungu amekuondoshea. Ulikuwa upate ajali, Mungu akakuokoa. Ulikuwa ushambuliwe wewe ndani wako umekusikia umpita sanga sasa hivi wenzako kula rasasi, alhamdulillah. Au sema alhamdulillah tu, sujudu. Umefahamu? Hii inaitwa sujuda tu. Au umemuona mtu ambaye kwamba Mungu amemuonja, wewe Mungu amekuafu, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nas. Umemuona kiwete, sihaba, alhamdulillah, lakini hutosujudu mbele yake. Si sujudu mbele yake ukamuonesha kwamba wewe washukuru uko sawa, yeye ana makosa. Umemwona kipofu, umemwona bubu, mtu mwenzako zungumza, hakuna bwana, mimi sikufahamu, si haba, alhamdulillah, neema hii. Wewe Mungu amekupa uwezo wa kuweza kuzungumza, angalia wayazungumza maneno gani. Sio wewe umekuwa fidhuli, hakuna kama wewe. Mwenzako Mwenyezi Mungu amemkosesha kusema, si maana kwamba alikuwa jeuri. Mungu tu hikma. Mungu amekupa ulimi usome maneno yake. Yule mwenzako atamani kushika ngaa asome qul huwallahu ahad, na ulimi wake ukiuona sasa umefanya atafanya fanya atafanya yote ufanya, lakini sema la la, hawezi, hawezi, hauinuki katika kusema, hauinuki. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, amekujalia wewe Mungu usikia sauti sawa sawa, mwandani wako mpaka afanye namna hii, pengine haitoshi mpaka atie nani over over, na wengine wamevaa vidude hapa mashikioni na senti tele, atamani anunue ilo sikio lako, hasikii bado mpaka aongeze volume aweke hai. Ona neema, shamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Muona mwandani wako akitaka kula mwanzo mpaka afanye nini? Insulin ile, pige sindano moja ya hapa, moja ya tumbo. Wewe mashallah, he, ukiulizwa una miko sema mimi miko yangu silisumu tu. Alhamdulillah, neema. Kuna watu miko yao hawalisumu tu, lakini hakuna kitu ambacho kwamba wao hawafanyi nini, hawali. Alhamdulillah. Ushawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu? Wewe uweke wacho, twende shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu usingizi hawaupati mpaka kwa nini? Sindano au tembe. We mashallah, na kuwe na mbu na kuwe na kunguni watajipanga wao. Bora wewe ukishakuweka free, hautaki kujua. Ukinuka neti yote mbu, jana kuna mbu jana, niwajua sasa. Mwingine ukisingiza kwambia jua jana nilikuwa ninachoka sana. La, kuna watu mashallah tabia yao hawasumbuliwi na usingizi. Ni miskini, kuna wengine hawalali, watamani kulala. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu amekuondoshea, Mungu amekupa neema, shukuru. Mungu amekuondoshea balaa, pia mshukuru. Kwa hiyo hii yaitwa sajida tu, na huwa ni moja tu, haziwi mbili. Kwa hiyo sijida tu tilawa ni moja na sijida tu shukri huwa ni ngapi? Haya, sasa ukisujudu ni sijida tu shukri, utasema nini? Subhana rabbiyal ala bihamdihi, au wengine watuambia utasema alhamdulillah, au usiseme lolote. Kule kuinama kwako wewe tosha kuwa ni kumuonesha Mungu umefanya nini, umeshukuru. Sasa kisha kuna hii sijida ya ndani ya swala, na sijida ndani ya swala ima ni sijida ya kawaida au ni sijida ya sahau, au sio? Sijida ya swala nafikiri twaijua ni kusujudu sijida mbili, na ni sunna ukisujudu useme subhana rabbiyal ala, uongezee useme subhana rabbiyal ala wa bihamdihi mara tatu, na ni sunna uziete mara tatu, lakini waweza hata mara moja. Ama sijida ya sahau, wanazuoni wengine wasema utasema utaleta astaghfirullah mara tatu, wengine wasema utasema subhana man la yansa wala yashu, yani utakatifu Mwenyezi Mungu ameepukana na sifa ya kusahau na sifa yote. Yansa wa yashu ni maana mamoja, yani hasahau wala haghafiliki, kama hivyo kusema hiyo, hasahau wala ghafiliki. Ima utaleta astaghfirullah kwenye sijida gani? Lakini ya sahau, na sijida mbili. Na sisi madhhabu ya Imam Shafi Sijida ya kusahau ni kabla ya salamu. Wenzetu sijida ya sahau hutofautiana. Ukiengeza, kuna kuengeza, kuna na kunini kupunguza. Ukiengeza ni baada ya salamu, ukipunguza ni kabla ya salamu. Ama sisi la, ukiengeza, ukipunguza ni kabla ya salamu. Sawa? Kwa hiyo hii ndio sijida sahau, na nafikiri hapa sasa tosha wakati, insha Allah taala. Ikiwa kuna masuala mengine, mimi nilikuwa mwenyewe nina swala muhimu nataka niwaulizie niwajibie, lakini insha Allah talika. Maana kuna masala natamani muniulize, lakini kila mmoja huuliza lile asolijua, sio? Ha?